Kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa kufungua yasemavyo magazeti asubuhi ya leo, tutaanza na gazeti la Mwananchi ambalo limeandikwa katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa, moto wa Dr. Magufuli watua mkutano wa bajeti Dodoma. Wagombea urais 11 CCM wapewa kazi serikalini. Majeruhi bodaboda waielemea taasisi ya Moi. Polisi wa kiki silaha ya jaji mkuu ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili la Mwananchi. Kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema Liyumba afariki dunia, wabunge EAC washangaa serikali kutotekeleza itifaki. Majeruhi wa bodaboda waielemea Moi ni habari ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Daraja la Kigamboni kuanza kazi leo ni habari pia inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Rais John Magufuli leo anatarajiwa kulifungua daraja la Kigamboni na kuweka historia mpya ya miundombinu ya kisasa ya barabara hapa nchini. Ni habari ambayo imeandikwa na gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa tatu. Na nikiweka pembeni gazeti la Mwananchi na shika mkononi sasa gazeti la Habari Leo, ambapo ukurasa wake wa mwanzo kabisa kuna habari inayosema serikali yazibana shule binafsi, yaagiza ziwe na mihula miwili badala ya mihula mitatu na minne. Wamiliki wa shule hizo waja juu, wadai hawakubali agizo hilo. Utumbuaji majipu utaendelea bila kutetereka ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mwanzo kabisa wa gazeti la Habari Leo. Bunge kuanza leo, Makonda acharuka. Haya, wabunge wote kuchukuliwa alama za vidole ni habari pia ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa. Kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema serikali yazibana shule binafsi ni habari ambayo tumeiona mwanzo wake katika ukurasa wa kwanza, lakini wabunge kuchukuliwa alama za vidole ni habari pia ambayo imeandikwa na gazeti hili la Habari Leo. Bunge linaanza rasmi usajili wa wabunge na watumishi wa bunge hilo pamoja na wageni mbalimbali wanaoingia bungeni kwa kutumia mfumo wa kisasa wa kuchukua alama za vidole, linaandika gazeti Habari Leo. Bunge la bajeti laanza leo, Chikawe apelekwa Japan na madisi Kinondoni Musoma wateuliwa. Nyumba 300 kubomolewa Zanzibar ni habari pia ambayo inaandikwa na gazeti hili la Habari Leo. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema italazimika kuzibomoa zaidi ya nyumba 300 zilizojengwa katika njia inayopitisha maji na maeneo ya mabondeni na hivyo kusababisha mafuriko mara kwa mara, linaandika gazeti la Habari Leo katika kurasa wake wa tatu. Habari hiyo inanipa fursa ya kuliweka pembeni gazeti Habari Leo na kushika mkononi mwangu sasa gazeti la Tanzania Daima ambalo ukurasa wake wa mwanzo kabisa umepambwa na habari iliyoandikwa kwa wino mzito kabisa: Lugumi giza nene bungeni, TV binafsi marufuku live. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Liyumba kuanzia mwaka 1948 hadi 2016, laandika gazeti Tanzania Daima. Lakini kuna habari pia unasema Magufuli amzawadia ukuu wa wilaya Polepole, amua mkewe kwa 70,000. Haya, linaandika gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa. Kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema aliyemdhalilisha JPM apata dhamana, laandika gazeti Habari Leo. Lakini vile vile ombaomba wamchungulia Paul Makonda, TV binafsi na TBC marufuku live. Kesi ya Ndasa Mei 17, laandika gazeti Tanzania Daima. Na vile vile katika gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa tatu nakutana na habari picha hapa ambayo inaonyesha wakazi wa eneo la Uyole jijini Mbeya walipojitolea kuondoa mchanga katika mto Uyole hapo juzi ili kuwezesha maji kupita baada ya kutokea mafuriko kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha ambazo zimesababisha madhara zaidi ya familia 100. Haya ni habari picha hiyo ambayo inapatikana katika gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa tatu kama jinsi ambavyo unaweza ukaiona hapo chini. Ni habari picha hiyo. Na habari hii sasa inanipa fursa ya kuweza kuliweka pembeni gazeti la Tanzania Daima na kushika mkononi mwangu sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambalo katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa kuna habari inasema sakata la mkataba wa Lugumi na polisi, bunge vurugu Mechi. Haya, PAC yasema haiwezi kusahihisha majibu bila kuona maswali. Ni baada ya uongozi wa bunge kudai walichoomba serikalini ni taarifa ya utekelezaji wa mkataba. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mwanzo kabisa na ikiendelea katika ukurasa wa 12. Lakini kuna habari inasema Magufuli aibukia benki kama raia wa kawaida. Ukawa wamvaa Spika Ndugai. Anadaiwa kumkashifu Magufuli apewa dhamana. Haya ni habari hizo ambazo zinaandikwa na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa. Mtanzania ashinda tuzo ya utunza mazingira Marekani. Sumatra kuzipiga chini daladala za abiria 40. Liumba wa BOT afariki dunia. Ni habari ambazo zinaandikwa katika ukurasa huu wa kwanza kabisa wa gazeti la Nipashe. Nifungue kurasa za ndani za gazeti hili ambapo nakutana na habari inayosema Ukawa wamvaa Spika Ndugai. Ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili. Magufuli atinga CRDB kupata huduma kama raia wa kawaida. Haya, Makonda aunda kamati kuchunguza Machinga Complex. Ni habari ambayo inaandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Sumatra kuzipiga chini daladala za abiria 40 da. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu Sumatra inapanga kufanya mabadiliko makubwa katika mfumo wa usafirishaji abiria jijini Dar es Salaam. Kwa kuanzia, mamlaka hiyo imeanzisha utoaji wa leseni za usafirishaji abiria kwa daladala zinazobeba abiria chini ya 40 kuanzia sasa. Yatakayopewa leseni ni yanayobeba zaidi ya abiria 40 ambayo ndiyo yatakayoruhusiwa kuingia katikati ya jiji. Linaandika gazeti Nipashe katika kurasa wake wa 3. Haya, ofisa utumishi mkoani Mwanza matatani, linaandika pia Nipashe. Na taarifa hiyo inanipa wasaa wa kuweza kuliweka pembeni sasa gazeti la Nipashe na kuweza kuchukua gazeti jingine mkononi mwangu, na si jingine ni gazeti la Uhuru, ambapo katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa kuna habari inayosema wabunge wabanwa sasa kusajiliwa kwa kuchukuliwa alama za vidole 10. Lengo ni kuimarisha ulinzi na kuwatumbua watoro. Bajeti ya serikali kusomwa Juni 9, kujadiliwa siku 9. Makonda aibua madudu zaidi Machinga Complex. Deni la ujenzi lafika bilioni 36 kutoka bilioni 12. Samia asema hatutamwacha mla rushwa bila kujali hadhi yake. Haya, linaandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa. CCM kidedea serikali za mitaa Arusha, linaandika gazeti la Uhuru pia katika ukurasa wake wa mwanzo. Na nikifungua kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema jaji wa mahakama ya juu China atua nchini, abadilishana uzoefu na jaji mkuu Chande, laandika gazeti Uhuru. Lakini vile vile kuna habari inasema polisi da yajipanga kuondoa omba omba. Haya, SMZ kutoa viwanja kwa waathirika wa mafuriko. Kigamboni waomba huduma za usafiri. Happy Hour DC Kinondoni na Chikawe balozi Japan. CCM yaibuka kidedea Arusha, laandika gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari inasema raia wa China ahukumiwa kulipa fine kwa kukwepa kodi, limeandika gazeti la Uhuru kama jinsi ambavyo umeweza kusikia. Lakini vile vile katika gazeti hili la Uhuru kuna habari picha inayomuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwasha mwenge wa uhuru wakati wa sherehe za uzinduaji wa mbio za mwenge huko katika uwanja wa Jamhuri Morogoro hapo jana. Lakini kulia kwake pia anaonekana waziri wa uwezeshaji ustawi wa jamii, vijana, wanawake na watoto Zanzibar, Modeline Castico, ikiwa ni habari picha ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti hili la Uhuru kama jinsi ambavyo unaweza kujionea hapo mtazamaji wa Mlimani TV. Na naweka pembeni sasa gazeti la Uhuru, nashika mkononi mwangu gazeti la Jambo Leo ambalo ukurasa wake wa mwanzo kabisa kuna habari inayosema MAtangazo ya Bunge Live yagubikwa utata, daraja kupandisha gharama za maisha ya Kigamboni, linaandika gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii. Lakini vile vile wabunge kutambuliwa kwa alama za vidole, linaandika gazeti la Jambo Leo kama jinsi ambavyo imeandikwa na magazeti mengi hii leo. Kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inayosema wabunge kutambuliwa kwa alama za vidole. Mkutano wa bunge la bajeti unaanza leo mjini Dodoma kukiwa na utaratibu mpya wa kusajiliwa wabunge kwa kuchukuliwa alama za vidole. Mkurugenzi wa kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano wa bunge Didas Mwasiliano wa bunge Didas Wambura, kumradhi, Alibainisha hayo jana mbele ya naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson aliyekuwa akikagua ukumbi wa bunge uliokuwa ukifanyiwa matengenezo.